Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nimepata mwaliko zamani kidogo nije nizungumze na wenzangu kwa msikiti huu. Ni mara ya mwanzo, lakini kwa kusali na ujua nimepita kupita nikasali hapa, lakini kwa muhadhara leo ni mwanzo. Mada imeshatajwa, miamala halali na haramu, ili jamii itazame, je, inavyofanya ni sahihi? Na kama sahihi tutarekebisha vipi? Mada hii ni refu sana kwa kuweza kuwajua yote tunaoamiliana kwamba hili ndilo au hili silo, lakini hasa tunaamiliana au tunaingiliana katika kuuziana, katika kukopeshana na katika miamala ya benki. Sasa tazama tufanye nini ili miamala yetu iwe Allah anairidhia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika kupewa utume miaka 40, akatandika sheria kwa miaka 13 akiwa Maka. Lakini Maka miaka 13 mambo ya sheria katika uhalali na uharamu yalikuwa hajatiliwa mkazo sana. Miaka 13 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka, alikuwa akilingania mambo manne muhimu. Sheria imekuja baada ya kuhamia Madina. Nitataja kwa ufupi hayo mambo manne muhimu alokuwa akiyalingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza, kuwapo kwa Allah. Hilo ndo la mwanzo. Pili, huu ulimwengu una mwisho. Tukae tujue kwamba ulimwengu una mwisho. Sio mwisho wa kifo cha mtu. Wanajua kwa kila siku tunakufa. Kuna siku itakuwa ya mwisho kwa watu wote ambao ni kiyama. Na jambo la tatu, baada ya kufa kuna maisha ya mpito ya kabrini, kwa maana tutafufuliwa. Jambo la tatu ni kufufuliwa. Kaburini tutakaa kwa muda tu, tutapishana, alokufa mwanzo atakaa sana kidogo. Na la mwisho la nne katika miaka 13 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kulipwa katika yote tuliokuwa tunayafanya hapa ulimwenguni. Kwa maana ulipwe mema au ulipwe mabaya, ulipwe pepo au ulipwe moto. Haya manne yote yalikuwa kwa makafir hawayaelewi wala hawayataki. Kwa hivyo sheria ikaja ikatandikwa wakati Mtume yuko Madina. Aya zote takriban za sheria nyingi zao zimeteremka Madina. Kwa hivyo leo, kwa mujibu wa mada iliyokuwa refu sana, Miamala halali na miamala haramu tutaingia katika nyanja mbili. Tunaamiliana katika kununua na kuuza, kukopeshana pamoja na kuweka benki, tutagusia hapa. Lakini pia kwa sababu ni saa nzima, nitaigawa nusu saa huku nusu saa huku, au nusu saa na kidogo katika miamala, dakika 20 zinazofuata za mwisho katika kuozeshana. Pia kuna makosa yanafanyika, makosa katika kuoa na kuolewa, tukaja tukatahamaki baadaye tena tunatafuta uhalali uko wapi, wakati watu weshaka kindoa. Kwa hivyo hayo mawili kwa saa hii moja ndiyo nitakayoyazungumza, nayo ni kwa ufupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sheria aliyokuwa ameteremshiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kulikuwa na muamala umeenea wa riba. Tazungumzia riba. Nini riba? Tamzungumzia bei na uhalali wake. Ndani yake humo mna ghish. Taizungumzia ghish wal khadaa. Maana moja, kuna kughushi katika miamala yetu na kuna kuhadaiana katika miamala yetu tunaofanya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya ndani ya Suratul Baqara, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuza na kununua na ameharamisha riba. Satajua uhalali wa bei na uhalali uliokataliwa katika riba. Ni aya hiyo, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Imeanza alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman jaa maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hii ameikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wana watu muamal ribawi. Mimi duka langu la pesa nakuja na riba, ina sharti tutaitaja kwa ufupi, utazijua. Wewe maskini unakuja unachukua pesa, nakupa muda maalumu urejeshe pesa kwa ziada. Hii ziada hii ndio iliyokatazwa. Mfano shilingi 10,000 nakupa kwa muda mwezi mmoja urejeshe 12,000 au 13,000. Ilipokuja aya hii, Mwenyezi Mungu amehalalisha mtu afanye biashara apate faida, Na ameharamisha kukopesha pesa ukapeleka faida, hata kama muda wa biashara utapata zaidi na wa riba uko mbali, lakini bado pia itakuwa ni haramu. Kama vipi? Mimi nafanya biashara ya dukani mathalan, nanunua kipolo cha mchele, tutafanya mfano huo, siku mbili kimemaliza, nimepata katika kilo zangu 50 nilizozinunua kwa 80,000 mathalan, nimepata 85. Hii imezidi kidogo. Lakini huyu unamkopesha ile ile pesa 80,000, nampa wiki nzima, lete 85. Hii halali, hii haramu. Akasema innamal bayu mithlu riba. Hii kuuza ukapata faida kwa kima kile kile na ukampa mtu akenda akafanya miamala yake akakurejeshea kwa faida ama ile ile au zaidi kidogo, ni sawa sawa. Wakajibiwa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Kwa nini? Kwa sababu biashara ina mambo mawili, ina kufanikiwa na ina kutokufanikiwa, kula hasara. Lakini kukopesha kwa pesa hizi ukarejesha, huna hasara wewe. Wewe unasubiri muda wako uletewe ile faida yako. Hapa ikaharamishwa. Na nini maana ya riba? Riba ni ziada. Riba ni ziada. Na wamechukua watu wa lugha kwamba riba ni ziada katika aya iliyomo katika Suratul Hajj aya 6 au ya 7, ya 5, ya 6 au ya 7, ni refu kidogo, iliyosema hapa ndo alipochukua maana ya riba. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin liyubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hii ni aya ya kuweza kuamini kwamba tutafufuliwa, ambayo sio mada ya leo hiyo, lakini kwa kukupitisheni tukipata hicho kipande cha mwisho, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hapa ndipo panapo maana ya riba kilugha na kisheria itaingia hapa. Enyi watu, kwa faida hii, ikiwa mna wasiwasi wa kufufuliwa, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, tumekuumbeni kutokana na udongo, thumma min nutfatin, tena mbegu ya uzazi, thumma min alaqatin, mani, kisha ikawa pande la damu, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, likaja pande la nyama linaloweza kuumbika na lisiloweza kuumbika likaharibika. Linubayina lakum, tukuelewesheni kwamba uwezo tunao sisi Allah. Wanukiru fil arhami ma nashau ila ajalin musamma, na tunamuweka tumtakaye katika matumbo ya mama kwa muda maalumu. Thumma nukhrijukum tifla, twakutoweni watoto wachanga. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mnakuwa vijana.
Wa minkum man yutawaffa, wako wanaofariki katika umri mmoja katika huo. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, na wako wanaorejeshwa katika umri wa chini, kizee, alikuwa na heshima yake, alikuwa akijua, mwisho anakuwa haelewi kitu. Akili pia inapungua kila uzee ukiingia. Ndio waman nu'ammiru nunakisu fil khalq, kila mtu tukimpa umri basi tunampunguzia katika umbile lake mpaka la kiakili wakati mwingine. Kwa hivyo aminkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, alikuwa akijua, sasa hajui tena. Unaweza kwenda kwa babu yako alikuwa akishafika katika ardhil umr, kaambia babu, mimi fulani, ndo nani? Mimi ndo yule Ali. Ndo Ali. Haya, tushafikiria sie, hata sija kujua, lakini umejia nini? Na alikuwa anakujua huyo. Umepata maneno hayo pia mazuri. Huyu kafika katika ardhil umr. Sasa kipande wataral ardha hamidatan, hamidatan bimaana yabisatan, utaiona ardhi kavu. Lakini fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji mvua, ihtazzat, hutikisika. Ardhi inatikisika, sio mtikisiko ule wa kiyama. Ihtazzat, penye mipasuko pakazibika pale. Warabat aizadat, na ikamea. Namat, warabat ay namat, na ikazidi. Ndio matope yale tunapondoga, ardhi imekuja juu kidogo. Kwa hivyo rabat ay zadat, ziada. Limetumika neno warabat, riba ndio likatoholewa hapo kwamba riba ni ziada. Ziada ya nini? Umekopesha, sasa ina sharti tatu. Riba ina sharti tatu, ikiwa benki, ikiwa we mwenyewe, na isije ikawa basi benki tu, na we mwenyewe pia, na mimi ndio hivyo hivyo. Sharti tatu zikikamilika, hiyo ni riba, sikudanganye mtu, hiyo ni riba. Kima maalumu, wakati maalumu, ziada maalumu. Umechukua 20,000 kwa muda wa siku 5, 6, 7, 8, 10, rejesha 25. 5 ni riba, ikiwa benki, ikiwa binafsi. Kwa hivyo muamala huu umekuja kukatazwa. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Wale wanaokula riba hawatosimama siku ya Kiyama, siku ya mahshar, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, mas bimaana al-junun, kama yule aloingiwa na sheitani katika wendawazimu. Hapa pakubwa kidogo, kwani sheitani anaingia kichwani. Nasema kapandisha kichwa, mada nyingine hiyo. Akapandisha kichwani. Shetani hana uwezo wa kuingia kichwani, ana uwezo wa kuifinika akili yako ukasema bila kukusudia, na akiondosha nguvu zake zile unakuwa mzima. Ndio yule takhabbathu shaitan min almas ayil junun, kama yule aloingiwa na shetani akamzaini, kwa maana akamkoroga akili yake akawa anasema kama mwendawazimu, ile ndio yatakhabbathu shaitanu min almas. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hiyo kwa sababu alisema innamal bayu mithlu riba, hakika bei sawa sawa na riba. Ndio Allah akajibu, wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuziana na kununuana na kununuliana, akaharamisha kuweka kitu au pesa ukarejesha zaidi ya kile, lakini iwe mithli bimithli, Kile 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 kile, pesa ya Tanzania kwa pesa ya Tanzania. Lakini ikiwa kubadilishana kwa reti sasa hivi pesa nyingine, idha ikhtalafa al-anwa fabi'u kaifa shi'tum.